Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa ameweza kutaja mahari ambayo aliweza kutolewa na mume wake Shakibu. Na Zari Boss Lady ameweza kushangaza watu wengi baada ya kusema kwamba mahari yake haikuwa kubwa, bali ilikuwa tu ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Ndo mahali yake ambayo alimuomba mume wake Shakibu. Kila mmoja amebaki anashangaa kwa sababu hawakutegemea. Wengi walitegemea kwamba atasema labda Shakibu bwana alitoa milioni 800, Shakibu alitoa bilioni 5, Shakibu alitoa milioni 900, lakini Zari akasema nope. Kwa mimi tayari kila kitu ninacho, nina pesa, nina magari, nina nini. Kwa hiyo sikutaka kumsumbua mume wangu kumwambia bwana toa kitu fulani fulani. No, nilimwambia tu bwana toa kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu basi tuendeleze maisha. Na baada ya kusema hivyo, comment za waja ni nyingi, lakini kabla sijakusomea comment tumsikilize Zari mwenyewe akizungumza.
Walikuwa wakikuangalia wanajua boss lady expensive, wanatamani kufahamu mahari yako ilikuwaje.
Mimi, I think right now ukiangalia mimi, I've had everything I've ever wanted in this world. Mungu amenibariki, I have a beautiful life, watoto wangu wazima, mimi mwenyewe mzima, biashara zangu zinatembea, napata kazi nyingi, nimebarikiwa sana. So for me, mume wangu bila hata kumtesa, nilimwomba tu Kurani. Wallahi, nilimwomba Kurani because I'm trying to up my faith game. Unajua, yani mimi ni Muislamu lakini saa zingine yani inakuwaga sijui so Kurani, and I was like, wow, yeye mwenyewe ameshangaa, ananiambia Kurani, I'm like yes. So he bought me one.
Kuna kipindi Taka mahari.
Unaona bwana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mwanadada Zari Boss Lady ameweza kuzungumza kwamba bwana hakutaka mambo mengi kwa mume wake, bali alitaka tu ampatie Qur'an basi mambo yasonge. So baada ya kusema hivyo, kiukweli watu wengi wameweza kumpongeza. Comment za waja zimekuwa ni nyingi. Wapumbavu ndo wanamcheka, lakini wale wenye akili timamu na wenye hofu ya Mwenyezi Mungu wameweza kumpongeza sana na kusema kwamba ni kitu kikubwa ambacho kaweza kukifanya, na kupitia hicho inawezekana familia yao ikawa ni njema yenye mafanikio makubwa. Lakini pia kupitia hicho Zari Boss Lady manake akazidi kufanikiwa zaidi kwa sababu tayari amemheshimisha Mungu kuliko mali. Unaona bwana, amemheshimisha Mungu kuliko mali na amemkaribisha Mungu aitawale familia kuliko mali zitawale familia yao. Hapa huyu hapa kaja sema tu kwamba kwa kitendo cha kuiheshimisha, kwa kuiheshimu Qur'an, Mungu akupe jambo kubwa zaidi duniani na ahera, Mama Tifa. Huyu akaja akasema amin, imenifariji sana. Allah mfungulie zaidi ili aiishi Qur'an kwa kuielewa maana na kujiepusha na yaliyokatazwa na kudumisha yaliyo mema na kuwa miongoni mwa waja wema hapa duniani na waja wema wa ahera. Awafundishe na kuharisisha pia wanawe na kizazi chake chote, amin. Yakaja akasema nampenda sana Zari Boss Lady kwa sababu kwamba Zari Boss Lady is always beautiful. Yakaja akasema mashallah Zari more blessed, kwa sababu kwamba nampenda sana Zari kwa sababu kwamba I like all of her confidence and everything. Yakaja akasema mashallah my darling Zari and Shakib, Mwenyezi Mungu alinde na kuwabariki zaidi you both. Barakal fik. Yakaja akasema kwenye mahari yako umeomba kitu cha thamani sana, na ingelikuwa vizuri akufundishe nayo, angelikuwa kwamba na ingelikuwa vizuri akufundishe nayo, akufundishe nayo ingelikuwa bora zaidi kwenye maisha yenu. Unaona bwana kwamba ingelikuwa vyema zaidi Shakibu pia akamfundisha Zari Boss Lady kuhusiana na Qur'an, akamfundisha Zari Boss Lady kuhusiana na jinsi gani ya kuishika na kuishi Qur'an, maneno yaliyomo kwenye Qur'an, ili akawa mwema na akawa bora zaidi kiimani. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema Zari Boss Lady nakupenda kwa sababu kwamba ila jamani Zari ananoga kweli kweli. Akaja akasema Zari nakupenda ila shemeji hapana. Akaja akasema kama hujawahi kuwa karibu na Waganda huwezi muelewa. But oh my God, Uganda man is humble.
Akaja akasema the man is so humble, sijui mbona haumpendi. Unaona bwana, so hapa anasema mbona jamaa yuko very very humble, why humpendi? Kwa nini humpendi wakati mtu yuko humble vile? Mtu yuko safi, yuko jamaa, of course anaonekana mwamba hana mambo mengi, yani ni mtu fulani hivi ambaye hataki mambo mengi, hataki shida. Unaona bwana, hataki mambo mengi, hataki shida, hataki nini, yani mwamba yuko tu fulani, yani pigo pigo fulani hivi amazing sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zari nakupenda ila shemeji hapana. Okay, amerudia comment kwa sababu kwamba du jamaa, jamani Zari sasa anaelekea kuwa bibi. Cheki mdomo ulivyo. Watu bwana, eti Zari anaelekea kuwa bibi. Mara mdomo wake, mara nini chake. Yeah, of course. Yakaja akasema kwamba ila Zari Boss Lady nampenda kweli kweli. Yakaja akasema kwamba nimemsikia salama hapo. Okay. Kwa sababu kwamba halafu na kerwa tabia. Okay, huyu akaja akasema mashallah, mashallah. Anasema kwamba kiukweli Zari nakupenda mno. Kwa sababu kwamba nakupenda bure Zari Boss Lady. Mungu azidi kukulinda zaidi. Kwa sababu kwamba ni kwa mwanamke ambaye ana hekima sana sana sana, na sikuwahi shuhudia mwanamke mwenye hekima kama huyu, na ni mwanamke mwenye kujielewa na anayejua kujieleza sana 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 sana. Alafu ni muwazi sana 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 sana. Wanawake wengi jifunzeni kwa huyu mwanamama. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba well said, ndio maana wanamchukia yeye na wanawacha wa kibongo, kwamba ndio maana wanamchukua yeye wanawaacha wa kibongo. Okay. Kwa sababu kwamba hujawahi ona mwanamke mwenye hekima kama kwamba hujawahi ona mwanamke mwenye hekima kama huyu kwa macelebrity yote ama wanawake wote duniani. Naona bwana, so huyu hapa ameweza kumuuliza kwamba hujawahi kuona mwanamke kama huyu kwa wanawake wote duniani ama kwa macelebrity. Yakaja akasema hakuna mwanamke mwenye hekima kwangu mimi zaidi ya mama yangu mzazi, alhamdulillah. Yakaja akasema ni kweli mwanamke kwa kwanza mzuri sana duniani na mwenye hekima kushinda mwanamke wote ni mama yako. Anayefuata kwa sifa hizo ni mke wako. Wengine wote sifa zao zinafanana na ziko chini ya hao wawili.